Ujambo na karibu. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kupitia kwa mkuu wake wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma Bwana Rolf Kibaja imesema taarifa kwa umma iliyotolewa juzi Oktoba 13, 2023 haijakataza matumizi ya VPN nchini kama baadhi ya watu wanaopotosha kupitia mitandao ya jamii. Kibaja amesema kwamba TCRA imetoa utaratibu kwa watumiaji wa VPN kutoa taarifa za matumizi ya VPN, lakini haijazuia matumizi ya VPN. Amesema watu wanaoshiriki kutoa taarifa kuhusu VPN wataendelea na shughuli zao kama kawaida kupitia VPN. Kibaja amesema ni muhimu kwa watumiaji wa VPN kutoa taarifa kwa kuwa kusajili huduma ya VPN inafanana kabisa na kama kusajili namba ya simu. Nchi nyingi zilizoendelea duniani zimechukua hatua kama hizi kuimarisha usalama mtandaoni. Nchi kama vile Uturuki, India, Belarus, Misri, China na nchi nyingine zimechukua pia hatua kama hii. Ni muhimu kufahamu kuwa matumizi ya VPN nchini hayakatazwi bali yanapewa utaratibu rasmi. Kutoa taarifa hizo hakuna gharama yoyote ya malipo na hakuingilii masuala binafsi au faragha wala usalama wa watumiaji. TCRA inaendelea kutekeleza majukumu yake ikiwa ni pamoja na kuhakikisha usalama katika mitandao ya kijamii na watumiaji wa mtandao kuendelea kuwa salama. Hii ni Makala Plus.